Nimetoa maelekezo kwa jiji, wale watu wote walioathirika ambao hawana pa kukaa waweze kufanya follow up kuhakikisha kwamba watu wote wapate maeneo ya kulala, wakati tukiendelea kuweka marekebisho kwenye eneo hili ambalo limepata madhara makubwa. Lakini pia pamoja na hivyo kwamba nitoe rai kwa jiji la Mbeya, hasa kitengo cha ardhi, wasipime viwanja maeneo ambayo yana changamoto ya mapito ya maji, hasa kwenye mto kama huu ambao uko hapa. Kwa hiyo utakuta kuna maeneo mengine watu wanapima viwanja pembezoni mwa eneo hili la mto. Ukiangalia huyu hapa lazima ana hati hapo, lakini hiyo hati maana yake ni kwamba imetolewa na jiji. Kwa hiyo ni vyema kwamba lazima hati zozote zitakazokuwa zinatolewa lazima kamati ya mipango miji ijiridhishe na kwamba hayo maeneo ambayo viwanja vinapimwa kiusalama yakoje. Kwa hiyo natoa rai kwa jiji kuhakikisha kwamba kuanzia sasa viwanja vyote vitakavyokuwa vinapimwa lazima wajiridhishe kwamba kama kuna madhara yoyote yanaweza kujitokeza kwenye maeneo haya. Lakini jambo lingine ni kwamba nasisitiza sana hasa wale ambao wamepata maafa haya kwamba wasisogee maeneo haya kwa sababu bado kuna nyufa kule juu. Hata hapa tulipo pia usalama wetu sio mkubwa sana. Kwa hiyo tunaongea kwa haraka ili tuweze kuondoka eneo hili, na niseme tu kwamba kwa sasa hawa watu wote wanafunzi ambao wamekosa wameondoka kwenye shule hii, shule hii isiendelee tena na masomo, na ile shule nyingine kule wanafunzi wote zaidi ya 200 walikuwa pale shuleni kwao, nao watapewa maeneo ambao watahifadhiwa, na elekeza jiji la Mbeya waweze kufanya hatua stahiki kwa ajili ya maisha ya wanafunzi wetu. Lakini jambo la mwisho ni waombe sana Watanzania wenzangu, likitokea jambo lolote lazima tujiridhishe na hali halisi ya tukio lenyewe. Kuna wengine wamerusha mitandaoni wanasema watu zaidi ya 200 wamepoteza maisha. Sasa watu 200 wamepoteza maisha hapa, hamna hata Mtanzania mmoja ambaye amepoteza maisha kwenye tukio hili, isipokuwa nyumba 18, kwa sababu kishindo kikubwa kilivyojitokeza watu walitoka ndani wakakimbia, na ndio maana tunaona kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha. Lakini kuna ng'ombe takribani kama wangapi? Wanne ndio wamefukiwa kwenye eneo hili, na mbwa kama watatu wamefukiwa kwenye eneo, na nyoka ambaye chifu alikuwa anamzungumzia hapa, ambaye amesema wakati wote nyoka atajiondoa mwenyewe. Lakini niseme kwamba jambo lingine ambalo viongozi wetu pia machifu wamesisitiza, kwenda kupanda miti maeneo haya ya milima, na watu wanalima mpaka kule juu kama mnavyoona. Tunasisitiza watu wasilime milimani, lakini watu wamelima mpaka kule juu. Sasa unaona kwamba mtu akilima ule udongo unazidi kuwa chepechepe na unazidi kuwa laini. Matokeo yake kunakuwa na wakati wowote udongo unaweza ukashuka. Kwa hiyo mimi nitoe msisitizo mkubwa sana, watu wanaolima milimani awamu ijayo, maana yake ni kwamba wakati wowote waweze kuteremka huko, wasiendelee kubaki kwenye milima huko, kwa sababu wakikaa huko na huu udongo unavyoshuka unaweza kusababisha madhara makubwa kwa watu wengine kujitokeza. Lakini jambo lingine ni kwamba miti lazima ipandwe kwenye maeneo haya ambayo wananchi wamejenga nyumba zao.
Nilikuwa ziarani naenda Mbarali kwa ajili ya shughuli za kichama, kapata hii taarifa njiani, nikakatiza kuja kuwapa pole. Poleni sana. Chama cha Mapinduzi kwa kweli kimesikitika. Nimeongea na mwenyekiti wa mkoa yuko Dar es Salaam, nimeongea na mneki wako Dar es Salaam, wameniambia niwakilishe salamu za chama. Poleni sana ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, niombe mimi binafsi na kwa niaba ya ofisi yangu nitatoa magunia 4 leo kwa ajili ya zile familia ambazo zitaonekana zina hali mbaya baada ya kupata janga hili. Nawashukuru ni sana, asanteni sana ndugu zangu. Magunia ya mahindi.
Mimi kwa kweli niseme tu kwamba kama kuna makosa yamefanyika upande wa jiji basi tutarekebisha, lakini nishukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na DC, kamati ya ulinzi na usalama mkoa, wilaya yote mmefika kwa kweli katika eneo hili kuonyesha jinsi gani ambavyo mlikuwa mnawajali wananchi wa jiji la Mbeya. Madhara ni makubwa kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ametangulia kusema, lakini naamini kwamba tutajipanga sote kwa sote ili tuone kwamba tunafanyaje kwa watu ambao wamepata maafa haya makubwa.
Ningekuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo ulione kwamba kama ikiwezekana yale mambo ambayo tumeyafanya huku tulidhani ya maendeleo kumbe ni destructive, yasimame mengine. Lakini pia wale ambao wamejenga kwenye pembezoni ya mto wangeondoka. Tunakatazana kila siku kwamba humu jamani tusisogee, lakini watu wanasema hapana, unatukataza kwa kukaa, unatunyima viwanja. Lakini sasa leo wamejionea wenyewe kwamba nyumba 20 zote pembezoni mwa mto huu zimefukiwa, hazionekani hata bati. Sasa ingetokea usiku, manake tungekuwa na maafa ya mauaji makubwa sana ya kutisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuombe katazo lako kubwa hasa kuhusiana na eneo hili lote mpaka chini kule karibu na makaburi ya Farida.
Niwaombe sana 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 Muhimize watu kwenye mabaraza yenu wapande miti, na ningeomba kuanzia wiki hii au siku mbili tatu, eneo hili ambalo walifyeka miti, ndugu mkuu wa mkoa, hapo walipanda miti ya jiji, lakini matokeo yake wakafyeka, wamepima viwanja, matokeo ndio haya. Niombe yani wiki hii tuombe miti, tupande eneo lote hili, tupande miti. Asanteni sana.